Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha 88 Special, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye banda la Benki Kuu ya Tanzania. Na kwa siku ya leo basi mkurugenzi wa sera na utafiti wa Benki Kuu ya Tanzania alifanikiwa kuweza kupita katika banda hili, lakini vile vile ikumbuke kwamba mkurugenzi huyu vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya TRA. Sambamba na yeye basi aliongozana na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mwenyeji wa banda hili yeye anatukaribisha, lakini tunataka kidogo tu atufungulie, atuambie kwamba kwa nini hawa wageni wote wawili walifanikiwa kuingia hapa na walifanya mazungumzo marefu sana wakiwa katika banda la Benki Kuu ya Tanzania. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Kwa jina naitwa Vicky Msina, ni meneja msaidizi idara ya uhusiano. Kama mnavyofahamu, leo tumepata ugeni mkubwa kutoka kwa mmoja wa wakurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania ambaye anatoka katika kurugenzi ya utafiti na sera za uchumi, Dr. Suleiman Misango, ambaye hivi karibuni pia ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya TRA. Yeye ameambatana na mwenyeji wa haya maonyesho ya Nane Nane ambaye ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Anthony Mtaka. Kwa pamoja wametembelea banda hili pamoja na la TRA na kuongea mambo mengi sana kwa wakulima hususan wa mazao ya pamba, na utawasikia wanaongelea namna gani ambavyo serikali inawathamini wakulima na kwa ushirikiano wa Benki Kuu na serikali watawezesha ununuzi wa pamba ya wananchi.
Basi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja twende basi tukasikilize mazungumzo hayo ambayo yanatija sana kwa wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, hususani katika zama hizi za kuelekea katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Karibu twende tukawasikilize.
Kabla ya kutembelea hili banda la Benki Kuu, tumeweza kupitia vile vile banda letu lingine la Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa Benki Kuu kukushukuru sana. Na nitaendelea tena kukuomba kwa sababu maonesho bado yanaendelea, ukipata nafasi uje kututembelea kwenye mabanda yetu haya na mabanda mengine, lakini kwa upendeleo wa pekee kabisa unaweza kuwa unatutembelea banda letu la Benki Kuu na la Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba Benki Kuu ni chombo cha serikali, ni taasisi ya serikali yenye majukumu ya kutoa ushauri wa kisera, kutoa ushauri wa mikakati na programu mbalimbali za serikali. Mbali na kutoa ushauri, Benki Kuu tunajihusisha na kazi nyingine ambayo ni ya msingi ya kutoa fedha, hizi shilingi ambazo tunaziona sarafu pamoja na noti, sisi ndio tunazitoa kwa ajili ya kusaidia uzalishaji mali. Labda nirudie tu kusema kwamba pesa katika mwenendo mzima wa uchumi ni sawasawa na oili kwenye gari. Bila oili hiyo gari haiwezi kutembea. Kwa hiyo sisi hapa kwenye maonesho haya ya Nane Nane tuna jukumu kubwa la kuwaelimisha wananchi majukumu yetu ambayo tunayafanya kila siku ya kutoa ushauri kwa serikali, kufanya utafiti na vile vile kutekeleza sera yetu ile ya fedha ambayo inalenga zaidi kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumuko mdogo wa bei. Na hili swala, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati mwingine huwa halieleweki zaidi kwa wananchi. Labda nitumie nafasi hii niseme tu kwamba kwa mtu yeyote anayezalisha kitu chochote hapa nchini, hicho kitu kinachozalishwa kinapimwa kwa bei. Sasa sisi Benki Kuu tunahakikisha kwamba kuna kuwepo na mabadiliko madogo ya mwenendo wa bei ili mzalishaji na mtumiaji aweze kupata taarifa zaidi kwamba leo mimi nazalisha, je, bei, mwenendo wa bei umekuwaje? Inamsaidia na yeye kupanga bidhaa zake, lakini na mlaji na yeye anapata nafasi ya kuweza kujipanga kwamba ni kiasi gani anunue. Kwa hiyo sisi tunadhibiti mfumuko wa bei, tunatoa ushauri kwa serikali kuhusu sera na programu mbalimbali. Na hapa hivi karibuni, kama unavyojua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Sisi kama taasisi ya serikali tumeshiriki kwenye mazungumzo ambayo yalihusisha benki hizi za biashara ambazo zinatoa mikopo kwa ajili ya ununuzi wa pamba. Tulikuwa nao wafanyabiashara wa pamba pamoja na serikali. Tumeshauriana, tumejadili na kukubaliana kuondoa hii changamoto ambayo tulikuwa nao ya ununuzi. Utaratibu huu ambao tumekuwa nao kuondoa hii changamoto ya kwamba wanunuzi walikuwa wananunua pamba kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo sasa hivi wakulima, naomba tuhakikishie kwamba wakulima tumekubaliana kwamba mabenki yatatoa mikopo kwa wafanyabiashara wanaonunua pamba na pamba itanunuliwa kwa spidi, kwa kasi ya hali ya juu, ili kuhakikisha kwamba msimu unapokuwa unaisha, basi pamba imeshatoka mikononi mwa wananchi, iko viwandani, na nyingine labda kama ni kusafishwa kwenda nje, imeshasafishwa kwenda nje. Kwa haya machache naomba niishie hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda nikukaribishe uweze kuongea machache.
La kwanza nimpongeze na kumshukuru sana Dr. Misango, lakini pia kama kiongozi wa serikali niweze kutumia nafasi hii kumpongeza sana gavana wa Benki Kuu katika mambo mengi. Moja ni yeye mwenyewe ofisi yake kuridhia kuwa miongoni mwa sponsors wa shughuli hizi za Nane Nane kitaifa hapa, lakini pia na kuamua kuanza kabisa kuweka msingi wa jengo lake hapa ili maonyesho haya yanapoendelea Benki Kuu waweze kuwa na eneo lao la kudumu. Na naamini kwa kuwa kumekuwa na utaratibu wa Benki Kuu kutufikia sisi viongozi wa mikoa na serikali za mitaa kwa ajili ya kuelezea hali ya uchumi, naamini sasa tutakuwa tupate shida ya mahala pa kukutania, so long as in future Benki Kuu watakuwa na structure zao hapa ambao tutakuwa tutakuja kuonana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili pia nampongeza governor kwa good leadership ya Benki Kuu, kwa sababu wakati wote Benki Kuu imekuwa ikitoa fafanuzi nyingi ambazo zimesaidia sana wananchi kuweza kuelewa. Wote tunakubaliana kwamba leo nchi yetu taarifa ziko very powerful kwa sababu access ya simu imekuwa ni kubwa sana, access ya internet. Kwa kunakuwa na mambo mengi ambayo yanakuwa speculated, lakini Benki Kuu inatoa fafanuzi zake. Huu ni uongozi mzuri sana wa gavana wa Benki Kuu kwa sababu umekuwa ukisaidia wananchi compromise katika taarifa mbalimbali. Nakumbuka hata wakati wa taarifa zile za Bureau de Change, Benki Kuu ilitoa ufafanuzi na wananchi wakaweza kuelewa. Lakini hata mnapoenda kwenye maamuzi ya kuweza kusimamia benki mbalimbali ambazo zimeshindwa kuperform, ufafanuzi ule umekuwa ni msaada sana, na umekuwa msaada pia hata kwa wanafunzi ambao wanasoma wakiwa na interest ya kufanya kazi katika sekta ya fedha. Kwa hiyo fafanuzi nimeziona pia zimekuwa na msaada mkubwa sana katika uelewa wa wananchi. Sasa mimi la tatu ni Benki Kuu, namna ambavyo imetusaidia sisi kama serikali kuweza kutoka kwenye mkwamo wa pamba, na kama ambavyo jana Waziri Mkuu alituhabarisha kwenye video conference na role ambayo Benki Kuu pamoja na mabenki ya kibiashara imeweza kuiplay na kuhakikisha kwamba tunapata ahueni kwenye ununuaji wa pamba. Sasa katika haya yote mimi nilikuwa na la kwangu ambalo ni kubwa kwangu mimi, lakini naamini dogo sana kwa Benki Kuu. Moja, maamuzi mkwamo, intervention ya Benki Kuu kuweza kununua pamba ambayo imesuasua kununuliwa kwa miezi miwili ni jambo la kupongezwa. Lakini bahati nzuri, mkurugenzi, wewe mwenyewe ni mkurugenzi wa sera na utafiti wa Benki Kuu, mimi ningeomba sana Benki Kuu iende maili moja mbele zaidi, itusaidie, na hasa sisi kama mkoa wa Simiyu ambao tunazalisha zaidi ya 55% ya pamba. Kwa miaka minne tumezungumza na Wizara ya Viwanda na Biashara, tumezungumza na Wizara ya Kilimo, lakini na wizara tofauti tofauti za serikali kwamba Mheshimiwa Rais anaielekeza nchi kwenda kwenye uchumi wa kati, kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Tumefanya vizuri sana kwenye sekta ya viwanda, hasa viwanda vidogo, viwanda vya kati na kwa uchache viwanda vikubwa. Lakini sehemu kubwa sana ya viwanda vikubwa bado haijarelate, haijazungumza na tunachokizalisha sisi ndani ya nchi. Na sisi kwenye mkoa tuna jineri 11. Tuna zaidi ya watu wakulima 600,000.
ambao wanalima zaidi ya acreage 1,200,000 za pamba, lakini tunazalisha zaidi ya 55% ya pamba yote ya nchi, tukiwa tunazalisha sasa kilo milioni 155. Sasa katika haya mazingira yote, nchi yetu ina viwanda vya Mtex, ni kiwanda jina hakipo. Mwatex hakiperform katika mahitaji ya sasa. Urafiki performance yake haina tija kubwa. Hivi vingine vilivyobaki ni sehemu tu vinasaidia kuabsorb pamba ya ndani. Na sisi Tanzania zaidi ya 85% ya pamba hii ambayo Benki Kuu mmetoa kwenye mkwamo tuna export nje. Hilo ni eneo moja ambalo ni la msingi sana Benki Kuu mkaliangalia. Sasa tukitaka kwenda kwenye uchumi wa kati na uchumi wa viwanda, tunasema kwenye teknolojia tunasema mifumo izungumze. Mfumo wa TRA uzungumze na mfumo wa benki, mfumo wa uhamiaji uzungumze na mfumo wa polisi, hivi vyote vizungumze. Sisi viwanda vyetu bado havizungumzi na hiki ambacho 80% ya Watanzania ambao ni wakulima wanafanya. Tungehitaji kuona mfugaji wa Tanzania maziwa yake, ngozi yake, nyama yake inaenda mbele zaidi ili huko anufaike. Sasa tukija kwenye msingi wa pamba, ningetamani kuona Benki Kuu mna get interest ya kufanya feasibility ya textile from cotton to cloth, na naamini benki ina wabobezi wengi sana katika maeneo ya masoko, maeneo ya fedha, maeneo ya teknolojia na maeneo yote ambayo yanabeba ukuzaji wa sekta ya viwanda na biashara ndani ya nchi yetu. Tukipata feasibility na business plan ya from cotton to cloth as a document, Benki Kuu iziambie wizara sasa, jamani, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Fedha, Wizara ya Kilimo, this is the document. Sasa amueni ninyi wenyewe who will be the owner of the project, who will be the funder. Kama ni mifuko yenu ya jamii, kama ni majeshi yetu, kama ni vyama vya ushirika, kama ni union ya mkoa husika, kama ni ninyi wenyewe wizara. Ili tunaposema tunatafuta mtu wa kuwekeza kwenye textile, tuwe na document inayotuonyesha huku duniani kuna teknolojia za viwanda vya nguo vya kiasi gani, cha mwisho kidogo kabisa, cha kati, kikubwa kabisa. Mimi naiona fahari zaidi kama tutawaambia wakulima wetu tuongeze tija, tuna double uzalishaji wa pamba kwa sababu pamba ina matumizi ndani ya nchi yetu, lakini tuna double uzalishaji afu 85% tunapeleka nje. Sasa pamba yetu sisi inapelekwa New York. Ethiopia ana kiwanda pale, atainua pamba ya Tanzania New York kwa sababu mwekezaji yule Mturuki. Sasa ninachosema walau tufike mahala ambapo 50% ya pamba yetu inabaki ndani kwa ajili ya viwanda vyetu vya ndani. Hilo la pili. Lakini la tatu, mkurugenzi, wewe ni mkurugenzi wa sera na utafiti kama nilivyosema mwanzo kule, nchi yetu ina wanafunzi milioni 12. Wanafunzi milioni 12 ni sawa na population ya wananchi karibu wa Rwanda, lakini ni zaidi ya idadi ya wananchi wa Namibia, ni zaidi ya wananchi wa Botswana, ni zaidi ya wananchi wa Chad. Wanafunzi milioni 12 kwa Afrika tunazidi zaidi ya nchi kama 5, 6, 7 kwa idadi ya watu. Sisi ni wanafunzi. Hawa wanafunzi tu tukisema tunatengeneza kiwanda hapa cha kwetu cha kutengeneza tu sketi, suruali, shati, tukauza tu the lowest price shilingi 5,000, kwa sababu hamna sketi 5,000, hamna suruali 5,000, hamna shati la 5,000. Jazi shilingi 10,000 tuna bilioni 120 hela ya ndani ambayo sisi tuna import hapa nguo za Wachina tunauza. Sasa ninachosema inaweza hizi figa tumeangalia eneo moja tu, kwa sababu hata mwekezaji anayetaka kuja kuwekeza atakwambia nipe assurance ya market, na atajichagulia market, nikubalie kama hautafanya importation kwenye uniform za watoto, importation kwenye military, importation kwenye sekta ya afya. Sasa majeshi wanaweza kaamua kutengeneza nguo zao, lakini sisi kwenye process, unapofika kwenye fabric, jeshi akachukua akaamua kutengeneza combat, mwingine uniform ya magereza, mwingine ya polisi, zile tatu zao zote mkawapatia, lakini at least fabric. Mkurugenzi huko Dar es Salaam, ukienda EPZA pale kwa Kanali Bakalia, wana import fabric, wana export majinsi, lakini kiwango cha fabric wanacho import kutoka India ni sawa na nusu ya pamba ambayo si Tanzania tunalima. Kwa pia lazima, sio lazima kwenye uwekezaji wa kiwanda cha nguo tufike kwenye stage ya mwisho.
Tunaweza tukafika pale tu ambapo wenzetu wana import, kwamba tukatoka kwenye cotton shambani tukaenda kwenye jean, tukaenda kwenye lint mpaka kwenye fabric, ukamuuzia EPZ ili aache zile siku 30 asubuhi fabric toka nje, na sisi pale tunaambulia kuwa na vibarua na faida ambayo sio kubwa sana. Kwa mimi nadhani kwamba hata kama tukiendelea kuhamasisha EPZ zikawa nyingi, faida yake ni kama sisi mali ghafi tutaendelea kusupply kwao. Kwa mimi naiona area ya textile kama moja ya mkombozi mkubwa sana wa mkulima, na hasa pamba. Sasa ni mikoa 11. Sasa mikoa 11 tukiweza kumsaidia mkulima pamba yetu ikauzwa ndani, hata huu ugomvi wa world market, kwa sababu hao wenzetu, mwekezaji leo mkurugenzi anaiangalia Tanzania, mwekezaji anaangalia Tanzania kama source ya malighafi, anaangalia Tanzania kama source ya market yake. Kwa hiyo kama Mturuki anakuangalia wewe kwamba pamba yako atainunua New York, anaangalia nguo za Uturuki, wote tunaandamana kwenda Uturuki kwenda kufuata nguo, hana sababu ya kujenga kiwanda hapa. The same Mchina atakuja hapa, atahitaji zaidi kuwekeza kwenye kiwanda cha nyuzi, kwa sababu hana sababu atengeneza hapa kanga wakati anatoa kanga zake anatuleta hapa kwetu. Kwa haya yote mimi nadhani ninavyoyaona kwenye economic intelligence na trade is war, ni lazima twende extra mile. Kama sisi nchi yetu watu zaidi ya milioni 60 ambao wanavaa nguo, kwa nini tuogope kwenda kwenye uwekezaji wa viwanda? Sasa role ya Benki Kuu ni lazima tumcompliment Mheshimiwa Rais kwenye maono yake, kwenye vision yake ya Tanzania ya viwanda. Tuseme tutaenda kwenye viwanda vya mabati sawa, viwanda vya nondo sawa, viwanda vya tiles sawa, viwanda vya yeboyebo sawa, lakini sisi Benki Kuu tunahitaji tujiridhishe kwenye feasibility za viwanda ambavyo malighafi zake ziko ndani. Na wakati mwingine haya mambo yanashindikana tu kwa sababu kuna mtu anakwambia hapa wizarani kwetu sisi ofisi ni ndogo, hatuwezi kupata milioni 150 ya kufund feasibility. Kitu ambacho pia mtu anaweza akaamua tu akatenga ofisi hiyo hiyo milioni 10 kwa miezi 12, milioni 120, akasema tuanze feasibility. Benki Kuu has a role. Mkiamua kuisaidia nchi kama ambavyo mmeokoa nchi katika vitu vingi, naamini kwamba mtasaidia. Na sisi kama mkoa wa Simiyu we are ready with the document kuendelea kutafuta watu wa kuwekeza kwenye textile. Lakini la mwisho ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa ambayo amekuwa nayo kwenye taasisi. Watanzania wameona Mheshimiwa Rais amepiki watu wengi wa Benki Kuu, ni kwa sababu chombo kina integrity, chombo kina watu ambao ni hard workers, na imani kwamba ni imani hiyo ambayo Mheshimiwa Rais amekuteua mwenyewe kuwa mwenyekiti wa bodi ya mapato ya TRA kwenye umri ambao ni wa kwako na kwenye taasisi ambayo unaenda kwenye kuisimamia kama mwenyekiti wa bodi. Ile imani ni ya kutunzwa, na mimi naomba kabisa kabisa umfikishie shukrani zangu Mheshimiwa Gavana wa Benki Kuu kwa namna ambavyo ameongoza taasisi ambayo imekuwa reputable. Na kwenye macho ya watu unapiki mtu kutoka Benki Kuu anapata nafasi na watu wote wanasema hii taasisi ina watu mahiri, watu ambao wana integrity kubwa, hard workers, innovators wazuri sana, na watu ambao wana commitment ya kuona kitu kinatokea chenye mafanikio makubwa kwenye nchi yetu. Nawashukuru sana watu wa BOT kwa sababu kuwepo kwao hapo utaona watu wengi wanapita hapa kwa ajili ya kujifunza. Asante sana.